Oh yeah, of course leo ni siku nyingine tena ambayo basi tumekutana tena kwa mara nyingine ili basi tuweze kufahamishana ile ambayo ameweza kuhappen huko kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa kwenye mitandao ya kijamii kitu ambacho leo kimeonekana kuwa ni story ambayo imemake headline sana ni Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi, Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Simba, of course atakwenda basi kuwa ni miongoni mwa wasanii hapa Afrika ambao wamechaguliwa kuwania zile tuzo za BET Awards mwaka 2021. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi TV wameweza kuposti na kusambaza hii taarifa ili basi watu wote waweze kuona nini ambacho kimeweza kutokea na kuhappen hapo baadaye. Diamond Platnumz atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakwenda kuwania tuzo za BET Awards. Ni msanii pekee kutokea Afrika, kutokea Tanzania, lakini Afrika atakuwepo na Wizkid, Dayo, Starboy na Burna Boy. Hao ndo wasanii pekee ambao watakwenda kushiriki BET Awards 2021. Tunajua Diamond Platnumz ni msanii ambaye of course amejitengenezea brandi kubwa sana hapa Afrika kwenye industry ya Bongo Flava. Ni Diamond tukimzungumzia, tunamzungumzia mtu ambaye ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya muziki. Unajua kuna tofauti kati ya mwanamuziki anayeimba muziki ili basi aweze kupata kipato, mafanikio, lakini Diamond Platnumz anafanya muziki wa biashara. Kuna wasanii wengi hawajui kufanya muziki wa biashara. Diamond Platnumz anafanya muziki wa biashara na tunaona anazidi kusaini mikataba mbalimbali na magrupu ya music. Tunaona alisaini mkataba na Warner Music, ni kati ya kundi ambalo linafanya vizuri sana hapa Afrika. Diamond Platnumz tukimzungumzia kwa kweli ni mengi sana ambayo ameyafanya kwenye industry ya muziki, na of course ana albamu yake ambayo alitoa ambayo inaitwa A Boy from Tandale. Hiyo ni albamu yake ya kwanza ambayo aliweza kuiachia, lakini right now ametangaza albamu yake nyingine ambayo atakwenda kuiachia muda sio mrefu, ita be released by Diamond Platnumz, na anasema hiyo album bana itakuwepo ni album ambayo haijawahi kutokea. Of course anasema itakuwa ni the best album kwake Diamond Platnumz kwa sababu ya wasanii ambao amewashirikisha. Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja bana, kati ya Diamond Platnumz, Wizkid pamoja na Burna Boy ni nani ambayo atakwenda basi kuwania tuzo ya BET Award 2021? Yeah, tunaona kuwa mafanikio yake Burna Boy ni makubwa sana kutokea pale Nigeria. Of course naye pia ana studio yake ambayo inaitwa Life, na pia ni msanii ambaye pia alishapata tuzo mbalimbali. Tukimwongelea Burna Boy tunamwongelea msanii ambaye alisha kuchukua tuzo ya The Best Act mwaka 2019. Tuzo mbalimbali pia The Grammy alisha kuchukua The Grammy mwaka huu hapa, I think nafikiri mwaka huu alichukua tuzo za The Grammy. Pia Wizkid sio msanii wa kubeza, sio msanii wa mchezo mchezo, ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri sana, ndio maana basi yeye pia amechaguliwa kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao atakwenda kuwania zile tuzo za BET Awards ambao tunajua kabisa hizo tuzo zinashindanishwa na baadhi ya wasanii ambao ni wakubwa hata huko nje ya Ulaya kuna wasanii ambao wameshirikishwa kama Megan Thee Stallion, DaBaby pia watawania hizo tuzo za BET 2021. Diamond Platnumz, shout out sana kwake kwa sababu amepiga hatua kina manoma ya Diamond Platnumz, anazidi tu kufanya vizuri sana na brand yake inazidi kuwa kubwa kwa sababu tunaona kuwa Diamond Platnumz tukimwongelea Tunamwongelea ni msanii pia ambaye hata yuko kwenye mitandao ya kijamii amejikusanyia wafuasi wengi sana, hata kwenye mtandao wa Instagram ukimfuatilia ana followers zaidi ya milioni 12.4. Sasa tofauti yake yeye Diamond Platnumz na Wizkid ni followers, yani followers wanalingana. Wizkid awe ana followers milioni 12.2, tofauti tunaona hapo ni mbili tu. Diamond ana 0.4, Wizkid ana 12.2. Nomo sana eh.
Two, five.
Eh bwana eh, pia Burna Boy kwenye mitandao ya kijamii hasa pale Instagram, yeye followers wake, wafuasi wake ni 6 million point 8. Tunaona kuwa ameacha mbali sana na Diamond Platnumz, lakini huwezi amini Burna Boy naye pia atakwenda kuwania hizo tuzo za BET Awards. Ni tuzo kubwa sana ambazo huaga zinafanyikaga na wasanii ambao wanashiriki ni wale wasanii ambao of course wamekuwa wana brandi kubwa na wasanii ambao wameonekana wakifanya vizuri sana. Of course kama Diamond Platnumz, yeye ni miongoni mwa wasanii ambaye atakwenda kushiriki katika tuzo za BET Awards kwa mwaka 2021. Tukiangalia mafanikio yake Diamond Platnumz kwa mwaka, yeah, anaweza kuingiza kwa wiki anaweza kuingiza milioni 500 kwa mwezi, lakini kwa wiki anaweza akajiingizia milioni 55. Noma sana. Hey, bana Forbes walitoa taarifa na wakasema taarifa ile ya wasanii ambao ni matajiri sana hapa Afrika, lakini Diamond Platnumz alitupwa hadi nafasi ya 28, lakini Diamond Platnumz aliweza kusema kuwa hizo taarifa sio za kweli kwa sababu hawajui mafanikio yake au utajiri wake kwa ujumla, yani wanakuwa kama hivi, yani wanamzalilisha, yani of course, yani wanamfananisha na stupid artist, yani hao wasanii wengine bana, yeye kwake anaona kuwa bado hawajamfikia, na kuna baadhi ya utajiri wake ambao bado hawajaonesha. Na unajua Diamond sio mtu wa kujionyesha onesha, na mimi nadhani Diamond Platnumz ndio msanii Afrika anayeongoza kwa utajiri licha ya Forbes kutoa taarifa, kukanusha taarifa ambayo kiukweli imeonekana kwenye mitandao ya kijamii taarifa hiyo sio ya kweli, lakini ndo imeshatolewa sasa. Diamond ameweka nafasi 28 lakini hata Don Jazzy aliweza kuongea na akasema kuwa hiyo taarifa of course hata yeye anaungana na Diamond Platnumz. Sasa safari Diamond Platnumz atakuwepo miongoni mwa wasanii wanaoenda kuwania BET Awards 2021. Hii ni good moves, ni hatua nzuri sana kwa Diamond Platnumz ambayo amefikia. Tuseme tu tusubirie nini ambacho kitakamin. Nitakwenda kukuambia nini ambacho kitaendelea kwenye hiyo BET Awards 2021, nani ambaye atakwenda kuwania tuzo hiyo, nani mkali kati ya Diamond Platnumz, Wizkid pamoja na Burna Boy. Bwana, mimi naitwa ya Lil Bwana Official. Kwa mtazamo wako zaidi, tuma ujumbe wako mfupi. See you next time, bye bye.